Na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Leo kuna hali ya wasiwasi ambayo imeshuhudiwa kule jijini Nairobi. Kuna jambo fulani ambalo limetendeka siku ya leo, jambo ambalo lilileta hali ya hofu kwa wanabiashara ambao wamekuwa wakifanya biashara zao kule jijini Nairobi CBD. Kwani ni nini ambacho watazamaji wangu kilitokea siku ya leo? Kabla sijaendelea zaidi watazamaji wangu, ningependa kukuomba mtazamaji ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, leo kuna hali ya wasiwasi ambayo imeshuhudiwa kule jijini Nairobi baada ya goons ama vijana ambao walikuwa wamejihami kuanza kufanya uporaji, kuanza kutishia wanabiashara maisha yao, huku wakifanya vitendo vya wizi mchana hadharani. Na habari ambazo tunazipata watazamaji wangu ni kwamba ili kundi la au vijana ni kundi ambalo lilikuwa limejifunika nyuso zao, kwa hivyo ingekuwa ni vigumu kutambulikana ni kina nani ambao walikuwa wanafanya huu wizi wa mchana hadharani Jumapili ya leo kule jijini Nairobi CBD. Habari pia zinasema ya kwamba ili kundi ni kundi ambalo lilikuwa linaimba one term, na mnajua one term ni imekuwa associated na kinara wa upinzani kwa sasa hivi ambaye ni Rigathi Gachagua. Kwa hivyo haijulikani hawa wezi walitoka wapi na nia yao ilikuwa ni gani kufanya wizi hadharani, na ni kwa nini maofisa wa polisi hawakufika kwa haraka ili kuhakikisha kwamba hakuna wizi ambao utazidi kushuhudiwa kule jijini Nairobi CBD. Tunapozungumza sasa hivi watazamaji wangu, kuna baadhi ya wanabiashara kutoka kule jijini Nairobi CBD ambao wanakadiria hasara, na hii ni baada ya mali yao kuibiwa mchana wa leo na hawa goons ambao walikuwa wamebeba silaha ambazo zingeweza wale wanabiashara. Kuna baadhi ya wanabiashara ambao walijaribu kutetea mali yao isiibiwe ama isiporwe na wale goons ama wale wezi, lakini kwa sababu wale wezi walikuwa wamejihami, wale wanabiashara hawakuwa na lingine ila kuacha wale wezi wafanye vile ambavyo wanataka. Jambo kama hili la goons, watazamaji wangu, limewahi kushuhudiwa pale jijini Nairobi wakati wa maandamano. Vijana wa Gen Z wakiingia kwenye maandamano yao ya amani, unapata kwamba kuna kundi lingine tofauti ambalo linaingia kuleta uhalifu, kuvuruga maandamano ya amani. Lakini sasa hili la leo, watazamaji wangu, ni jambo ambalo limewakasirisha wanabiashara, ni jambo ambalo limewashangaza wananchi. Linatokea vipi ili hali hakuna fujo ambayo ilikuwa inashuhudiwa siku ya leo, hakuna maandamano ambayo ilikuwa inafanyika siku ya leo? Mbona kinatendeka wakati tu Rigathi Gachagua amerudi hapa nchini Kenya? Watazamaji, kuna video ambayo ningependa kukuchezea na ninataka uisikize hii video kwa makini. Kuna huyu supporter wa William Samoei Ruto na anasema ya kwamba yeye ndio amekuwa akipanga goons wamvamie Rigathi Gachagua wakati alifika kule kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport jijini Nairobi. Kumbuka vizuri, ni wiki hii siku ya Alhamisi Rigathi Gachagua alitua hapa nchini Kenya kwenye uwanja wa JKIA. Na wakati alikuwa barabarani kuelekea kwenye ziara zake za kisiasa kule Kamukunji Grounds, alivamiwa njiani na vijana ambao ni goons, wakaanza kumtupia mawe, wakaanza kumzuia asiendelee na ziara zake za kisiasa. Na katika zile pilka pilka kuna baadhi ya magari ya Rigathi Gachagua ambayo yaliharibiwa. Na sasa kuna huyu Mkenya ambaye ni supporter wa William Samoei Ruto anazungumza hadharani na kusema kwamba yeye ndiyo kiongozi wa goons. Sasa hatujui kama yeye ndiyo kiongozi wa hawa goons ambao wameingia kupora mali kule jijini Nairobi siku ya leo, ama ni goons wa aina gani, kwa sababu goons ni kundi ambalo limekuwa likihusishwa na uhalifu, kundi ambalo halijakuwa na sifa nzuri. Goons mara nyingine wamekuwa wakishirikiana na polisi ili kuwadhibiti viongozi wa upinzani kama vile Rigathi Gachagua. Lakini hili la siku ya leo, watazamaji wangu, ni jambo ambalo limewashangaza Wakenya wengi. Nia ya our goons ilikuwa ni gani? Walikuwa tu wanakuja kufanya wizi hadharani, wakati visa vingine vya wizi vinafanyika wakati wa usiku. Unaona kwamba kuna goons ambao wanakuja mchana kufanya wizi. Ni jambo ambalo watazamaji wangu limeleta maswali mengi, na wanabiashara sasa hivi wanahofia kule jijini Nairobi, kama imeanza hivi, kesho na kesho kutwa itakuwa vipi endapo hawa goons hawatozuiliwa, endapo hawa goons hawatokamatwa? Kwa sababu hata baada ya hiki kitendo cha siku ya leo, Hiki kitendo cha wizi ambacho kilifanyika mchana, hawa goons bado hawajaweza kufikishwa vituoni, bado hawajakamatwa, walitoweka na mpaka sasa hivi wanazidi kutafutwa ili wafikishwe kwenye police station ama washtakiwe kwa hivyo vitendo vya uhalifu. Sasa hebu msikize huyu Mkenya mtazamaji wangu ambaye anasema kwamba yeye ndio goons leader ambaye atakuwa ana organize vile ambavyo mikutano za Rigathi Gachagua hazitafanyika kwa njia ambayo ni ya amani. Mpaka anazungumza na kusema ya kwamba maofisa wa polisi wasifanye kazi yao, acha hawa goons watapambana na wale wapinzani wa serikali ya Kenya Kwanza. Hebu msikize mtazamaji wangu, lakini kabla sijakuwekea hii video, ningependa kukuomba mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics na kujiunga nami kwa mara ya kwanza, na kuomba uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, post ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Mimi naitwa Engineer Kevin. Umejua mimi nikianzanga nasema mimi ni mfuasi wa William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga. Nikianzanga because hao ndio party leader wangu ambao nawaheshimu. Na mimi nataka niseme mimi ni mtu wa two term. Saa hii niliona kazi ambayo nilipanga wakati Rigathi Gachagua alitoka airport ilienda successful. Nataka niambie watu wangu wale magunzi wangu, hongera, kazi ambayo mlifanya ilikuwa mzuri. Mimi nataka niwaambie ama ndugu zangu, mimi kutoka leo mimi nitakuwa goon leader. Mimi ndio wakubwa wenyu, nitawapanga, tutaprotect serikali na wananchi ambayo watakuwa wanafanya biashara Nairobi hii. Mimi nataka niseme hivi, umejua hao watu sasa wamejitoka ati wanataka kujaribu kuja kuharibu serikali. Na mimi kama engineer, goon leader, nita make sure nita protect serikali ya William Samoei Ruto. Nataka niambie William Ruto, usiogope kitu chochote. Wakati hao watu watapanga vitu zao kama maandamano, rally, hivi vitu ndogo ndogo, wachana polisi wetu wa relax. Polisi relax pole pole. Polisi tuachie hii vita tufanye vile mlituachia wakati ule jamaa alikuwa anatoka huko ng'ambo. Mliona vile tulifanya kazi, mlikuwa na kazi rahisi, tuachie. Mimi kama engineer, good leader, mimi nita make sure nita protect serikali hii. Mimi siogopi bwana. Swale, wewe ulishindwa, ulikuwa muoga, ukatoroka, ukaenda nyumbani. Nime take over, nimeapishwa jana kukuwa good leader. Nimeapishwa jana, we Swale, we wachana mambo ya good leader. Mimi ndio good leader kutoka leo. So mimi nataka niambie wananchi wote ambao wako serikali.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kumsikiza huyo Mkenya, yeye anazungumza akisema ya kwamba yeye ndiyo kiongozi. Anasema ya kwamba yeye ndiyo goon leader. Goon leader ni kumaanisha kwamba yeye ndiyo kiongozi wa wahalifu ambao wamekuwa wakifanya uhalifu wakati wa maandamano ya amani, ambao wamekuwa wakimvuruga Rigathi Gachagua ili kumdhibiti asiendelee na ziara zake za kisiasa, kama tu vile ambavyo walimfanyia wakati alikuwa kule jijini Nairobi. Baada ya kufika tu kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport, walimvuruga na wakahakikisha kwamba maofisa wa polisi wameingilia kati, wakarusha tear gas. Hiyo yote ilikuwa ni nia ya kuvuruga Rigathi Gachagua. Na sasa kuna hiki kisa cha siku ya leo, ni nani ambaye amepanga? Kwa sababu hawa goons hawajaenda tu pale bila kujipanga, lazima walijipanga, wako na kiongozi wao ambaye aliwaambia vile ambavyo wataenda kufanya uporaji. Sasa hatujui serikali ya watazamaji wangu itachukua hatua gani kukabiliana na hili swala ama kudhibiti hili swala la hawa goons ambao wameanza wizi kule jijini Nairobi. Wizi wa mchana, watazamaji wangu, ni wizi ambao haufai, hata wa usiku haufai kabisa. Wale ni wanabiashara ambao wamegharamika kuweka biashara zao pale, alafu unaona goons wanakuja wamebeba silaha kama visu, panga na wanaanza kuwatishia maisha huku wakiendelea kufanya uporaji. Kwa hivyo watazamaji wangu, acha tusubiri ni hatua gani itachukuliwa na serikali ili kukabiliana na hili swala ama kuhakikisha kwamba mambo yapo salama na hakuna uporaji zaidi ambao utaletwa kule jijini Nairobi na hawa goons ambao wameanza kujitokeza sasa hivi. Na mtazamaji, pia ningependa kukuomba uniachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na hiki kisa cha siku ya leo kuhusiana na hawa goons, na pia vile ambavyo umesikia huyu Mkenya mwingine ambaye amezungumza kuhusiana na kwamba yeye ndiyo kiongozi wa goons ambao watakuwa wanapambana na wapinzani ya serikali ya Kenya Kwanza. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.